Ninakusalimu tena kwa jina la Bwana na tunaendelea na somo letu ambalo tulikwisha kulianza, na tumeona jinsi ambavyo ni kwa namna gani tunaweza tukatumia ushuhuda ili tuweze kufikia watu, lakini namna nzuri ya kuanzisha mazungumzo, na tumeona mifano kadhaa kama ambavyo Yesu alifanya. Na nikwambie tu mtu unayenisikiliza kwamba Yesu mwenyewe alikuwa akianzisha mazungumzo na alitumia njia nyingi sana, hasa njia ya maswali ili kuanzisha mazungumzo na watu ambao mara nyingi amekuwa akiwahudumia. Na leo nataka tuzungumze juu ya swali la uchunguzi ili kubaini tatizo. Unajua, tunapomshuhudia mtu lazima uwe na swali ambalo linaweza kukusaidia kugundua kwamba ni nini ambacho naweza nikamsaidia kwa namna gani. Swali tunasema swali la uchunguzi kubaini tatizo. Swali la kuchunguza hali ya kiroho za marafiki zetu ili kujua kama wamempokea Yesu au hawajampokea, au kujua misingi ya imani yao imekaaje. Yesu mwenyewe aliuliza katika Injili, aliuliza maswali zaidi ya 307 katika eneo la Injili. Sasa nataka tuanze na swali la kwanza la kubaini matatizo. Iko hivi, unapomshuhudia mtu lazima ufungue mazungumzo, na hakuna kitu kigumu kama kuanzisha mazungumzo hasa ya Injili. Lakini hapa nataka nikupe maswali mawili muhimu sana yatakayokusaidia wewe kuanzisha mazungumzo. Swali la kwanza, unaweza ukamuuliza mtu kwamba fikiria kama ungekufa leo, je, una uhakika kwamba utakuwa na Mungu mbinguni? Fikiri kama umekufa, fikiri tu kama mtu, hata wewe mwenyewe mtu anakuuliza, je, fikiri kama ungekufa leo au lolote limetokea, je, una uhakika wa kuwa na Mungu mbinguni? Bila shaka wengi watasema ndio, nina uhakika au vyovyote vile. Lakini sasa baada ya kumuuliza hilo swali, kuna swali la pili nalo uliza ambalo linaenda ndani zaidi, ambalo linamfanya huyu mtu unayemuuliza aweze kufikiri zaidi. Tuseme kama ungekufa leo ukasimama mbele za Mungu, alafu Mungu akakuuliza, je, ni kwa nini nikuruhusu uingie kwenye mbingu yangu? Utamwambiaje? Sasa swali hili linamsaidia mtu tunayemshuhudia aweze kujipambanua na kujiuliza na ili aweze kuelewa kwamba yuko katika hali gani, hasa katika hali ya kiroho. Haya ni maswali mawili muhimu sana ambayo tunayatumia ili kuanzisha mazungumzo ya Injili. Sasa katika haya maswali mtu anaweza akawa na majibu. Jibu analokupa ndilo litakalokusaidia kuanzisha kwamba uanze naye wapi katika kuzungumza naye. Kuna mwingine unaweza kumuuliza kwamba je, kama Mungu angekuuliza kwa nini nikuruhusu uingie mbingu yangu? Labda mwingine angesema kwa sababu nafanya matendo mema, lakini kiukweli matendo mema haitupeleki mbinguni. Au mwingine akakwambia kwa sababu mimi ni mtoaji, natoa sadaka nyingi, lakini si kweli, sio hicho kinachompeleka mtu mbinguni. Kinachompeleka mtu mbinguni ni kule kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa hayo maswali yatakusaidia wewe kuanzisha mazungumzo. Sasa ni muhimu pia haya maswali, huwa tunasema kukariri. Maswali haya mawili ni muhimu sana katika ushuhudiaji. Unapoanzisha mazungumzo, wewe hata kama utakapotaka kumshuhudia mtu, tumia maswali haya, utaona jinsi ambavyo yamekuwa na nguvu sana. Unaweza ukawa unasafiri, umekaa na mtu jirani yako pembeni hapo, na ni maswali ambayo ukimuuliza mtu lazima yataanzisha mazungumzo ambayo moja kwa moja ataenda kwenye eneo la kuhitaji kujua zaidi. Sasa nataka nikupe mambo sita muhimu ambayo lazima ugusie unapoeleza juu ya Kristo. Namaanisha kwamba maeneo sita au maeneo muhimu sita ambayo unapomshuhudia mtu lazima uyaguse, lazima uzungumze juu yake. Iko hivi, mara nyingi sana kuna watu ambao tunashindwa, si kwamba wameshindwa kumpokea Yesu au si kwamba wanakataa kumpokea Yesu, lakini ni jinsi alivyoelezwa habari zile za Yesu. Labda anaelezwa nusunusu au anaelezwa kwa namna ambavyo hazijakamilika. Kwa hiyo hata kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu anapata changamoto ya kufikia kwamba hivi nawezaje kuamini. Sasa nataka nikupe maeneo sita muhimu ambayo lazima uyaguse unapomweleza mtu habari za Yesu. Eneo la kwanza, huwa lazima tuzungumze juu ya neema au mbinguni. Tunasema kwamba mbingu ni zawadi ya bure ambayo Mungu ametupatia sisi. Uzima wa milele ni zawadi ya bure kabisa kutoka kwa Mungu. Warumi 6:23b inasema, basi karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yaani ni zawadi ambayo Mungu ametoa bure kwetu sisi. Na tunasema neema ni kitu tunachopata bila kufanyia kazi. Sasa neema hii ambayo Mungu ametoa Ni cha bure kabisa, si cha kufanyia kazi wala kustahili. Maana yake huwezi kufanya jambo fulani ili uweze kustahili, au huwezi kufanya vitu fulani ili uweze kustahili kwenda mbinguni. Ni zawadi ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Sasa zawadi hii ya bure ambayo ni mbingu, au neema hii ambayo Mungu ameachilia kwetu ambayo ni mbingu, ambayo kila mtu yuko free kwenda, anaruhusiwa kuingia. Lakini Waefeso 2:8-6 inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, ili kwamba mtu yeyote asije akajisifu. Sasa nini kinatuzuia kupokea zawadi hii ya bure? Kuna kitu kinachokaa hapo katikati, dhambi. Dhambi ndio inayotuzuia kuingia mbingu. Japo mbingu ni ya bure, Mungu ametoa bure kabisa, si kitu cha kufanyia kazi wala kustahili, ni kitu cha bure kabisa. Lakini sasa hatuwezi kuingia kule kwa sababu kuna tatizo ambayo ni dhambi. Sasa mwanadamu ni mwenye dhambi. Warumi 3:23b inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Dhambi ni nini? Dhambi ni yale mambo tunayofanya au vitu ambavyo tunafanya ambayo yanaenda kinyume na Mungu, inaenda kinyume na yale makusudi ya Mungu. Hiyo ni dhambi. Sasa dhambi tunapofanya inatuzuia sisi, pamoja na kwamba Mungu anatupenda, lakini sisi tunashindwa kwenda kule, kwa sababu pia mwanadamu hawezi kujiokoa mwenyewe. Katika Mathayo 5:48 inasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maana yake kule kufikia utimilifu wa ukamilifu ni Mungu ndiye anayetuwezesha ili tuweze kupata. Lakini pia fahamu kwamba matendo yetu mema haiwezi kutupeleka pia mbinguni, kwa sababu si kwamba mtu anayefanya mambo mazuri ndio yale matendo mema ndio yanayoweza kumpeleka mtu mbinguni. La, ni kule kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Labda nikupe mfano huu. Fikiri kama ningekuja nyumbani kwako, ningekuwa mgeni kwako, na ukapanga kuandaa chakula kizuri kwa ajili yangu, na ukawa na mayai matano, ukasema huyu mtu lazima niandae mayai matano nikaange, alafu mgeni wangu aweze kufurahia. Sasa ukachukua yai la kwanza ukalipasua, ukaweka kwenye bakuli ili uweze kukoroga, ukapasua yai la pili, ukapasua la tatu, ukapasua la nne. Ulipopasua la tano ukakuta kwamba lenyewe limeoza, lakini sasa wakati huo tayari limeshaingia kwenye yale manne ambayo umekwisha kuandaa. Bila shaka tutakubaliana kwamba kile chakula hakitafaa tena kwa sababu kuna yai ambalo limeoza, limechanganyikana na yale mazuri. Sasa ndivyo ilivyo dhambi. Kuna watu wanasema anakuwa mwaminifu katika maeneo haya, lakini katika maeneo mengine hana uaminifu. Sasa lazima uwe mwaminifu katika maeneo yote, maana dhambi moja inaweza kuharibu kila kitu, kama ambavyo yai lililooza linaweza kuharibu yale mayai mengine mazuri. Sasa kwa kuwa sasa mbingu ni zawadi ya bure, si kitu cha kufanyia kazi wala kustahili, lakini ni zawadi Mungu ametupatia sisi. Lakini kuna kitu kinachozuia kinachoitwa dhambi. Sasa Mungu akafanya mpango wa kuondoa kile kizuizi, tunasema mpango wa Mungu. Sasa Mungu, mara nyingi sana watu wanamchukulia Mungu katika tabia mbili. Wanamchukulia Mungu kama babu, yani ana upendo na hawezi kuadhibu. Lakini upande wa pili wanamchukulia kama polisi, anaadhibu na ana upendo. Sasa Mungu ana hali mbili zinazofanya kazi kwa wakati mmoja. Biblia inasema Mungu ni wa upendo, lakini wakati huo huo Mungu ni wa haki. Kwa hiyo ukifanya kosa Mungu anakuadhibu, lakini haimaanishi kwamba hali yake ya upendo haipo, bado iko pale pale. Mungu ni mwenye huruma na upendo, lakini pia eneo la haki lazima lifanye kazi. Yeremia 31 mstari wa 3 Biblia inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, na nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Upendo wa milele. Unaona jinsi ambavyo Mungu ni wa upendo, anao ule upendo wa milele, lakini ni wa haki pia. Kutoka 34 mstari wa 7b inasema, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Maana yake ukifanya kosa huwezi kujiondoa kwenye hatia, anakuhesabia hatia. Sasa na lazima tufahamu kwamba Mungu ana hali hizo, ni wa haki lakini pia ni wa upendo. Sasa hiyo ikaleta changamoto kwa Mungu, maana ametoa mbingu ni ya bure, lakini sasa dhambi imetuzuia. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ilibidi atafute suluhisho la kufanya ili tuweze kumfikia yeye. Mungu akafanyaje? Akaamua kujitoa yeye mwenyewe kwa maana ya kumtuma Yesu Kristo. Tunajua kwamba tuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake Kristo anapokuja duniani ni kama Mungu mwenyewe anakuja duniani. Maana yake anaamua kutupa suluhisho. Nini kinatokea? Yesu Ni Mungu aliyefanyika mwanadamu, kwa sababu Yesu alikuwa Mungu kamili, lakini pia alikuwa mwanadamu kamili. Akafanyika kuwa mwili, alafu akaja kwetu ili kutukomboa sisi ambao tulikuwa dhambini. Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sasa mwisho anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Utaona jinsi ambavyo sasa Kristo alifanya. Maana yake Kristo, ilibidi Kristo aje asimame katikati ili aweze kutukomboa. Lakini jambo la mwisho, baada sasa tunampokeaje Yesu? Ni kwa njia ya imani. Biblia inazungumza juu ya imani iokoayo. Tuna aina nyingi za imani. Naweza nikasema tuna aina kama mbili za imani. Kuna imani isiyookoa. Unajua, kujua tu kuhusu Mungu.